Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaitwa Mordekai Ngeze, ni mtumishi wa Mungu, ni mwalimu wa neno la Mungu. Nipo katika kanisa la EAGT Ngara mjini, na kwa neema ya Mungu tumepata fursa ya kuwa na vipindi vya namna hii katika studio za Number 1, na leo tutajifunza jambo fulani ambalo huenda umekwisha kulisikia mara kadhaa, lakini kwa namna ambavyo Mungu amenipa neema ya kuliandaa somo hili na kwa mapana yake, najua kuna mahali ambapo Mungu atakutoa na mahali ambapo Mungu anataka ufike utafika. Tufuatane pamoja. Somo la leo linaitwa imani. Tumeshasikia kwa habari ya imani kwamba ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo ambayo hayajaonekana bado kuyaona kama yamekwisha kuonekana. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, sura ya 11 mstari wa kwanza na kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Lakini hii imani ili iitwe imani ni lazima iambatane na matendo. Kwa imani haiwezi kuitwa imani mpaka matendo yanayosapoti kile ambacho tumekiamini yafanyike. Hapo ndipo itakapoitwa imani, kwa sababu itakuwa na matokeo tayari. Kuna ndugu zetu ambao wamepelekea nione kwamba kuna umuhimu wa kujifunza somo hili. Ndugu zetu wana wa Israeli, wao Mungu aliwakusudia watoke katika nchi ya utumwa wa Misri waingie katika nchi ya ahadi ambayo alimwahidia baba yao Ibrahim, nchi ya Kanaani, ambayo tangu mwanzo walikuwa wanaishi kule, isipokuwa baada ya kuwa wamekwenda kutafuta chakula wakaishi huko huko. Kwa hiyo maisha yao yakawa kule uhamishoni, na matokeo yake baada ya siku sio nyingi wakajikuta wapo utumwani. Sasa ulikuwa ni mchakato wa Mungu kuwatoa utumwani, kuwarudisha katika nchi ya ahadi ambayo alikuwa amewaandalia kwa kumwahidi baba yao Ibrahim. Tusome katika kitabu cha Hesabu sura ya 14. Tutakuwa tunasoma kwa kurukaruka, lakini sura ya 14 mstari wa 4 mpaka wa 12, alafu tutasoma kuanzia mstari wa 26 mpaka mstari wa 33. Maandiko yanasema, Hesabu sura ya 14 mstari wa 4, maandiko yanasema, wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema na ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msimwogope, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yeye yenye nguvu kuliko wao. Tunajifunza kwamba kuamini Mungu ndicho anachokikusudia ndani ya kila mwanadamu ambaye anasema ameokolewa na yule ambaye anasema anamwamini Mungu. Mungu amekusudia ikiwa unamwamini basi uoneshe jambo la kiimani juu ya maisha yako. Sasa kwa sababu imani imekwisha kueleweka, tuzione hasara za kutokuamini kupitia maandiko haya ambayo tumeyasoma. Kutokuamini kunatuonesha kuwa tunafanya dharau kwa Mungu. Tusipoamini tunaonekana mbele za Mungu kwamba sisi ni wenye dharau, hatufai tena. Yaani Mungu tumemfanya kuwa mdogo sana. Ukisoma katika mstari wa 11, Mungu analalamika, anamuuliza Musa kwa uchungu na kwa hasira, kwa ghadhabu, anamwambia watu hawa watanidharau hata lini? Kwa sababu gani? Mungu hajaona tena imani ndani yao, ameona malalamiko, ameona manunguniko ndani yao. Lakini kitu cha pili, kutokuamini kunaleta hofu ya mazingira.
Wale wana wa Israeli walipokuwa pale wakawa wameshaona hofu, wamepewa kuipeleleza nchi ambayo wataenda kuingia, lakini wakaona hofu, kuna majitu yanakaa katika ile nchi na hayo majitu yanakula watu. Wakawa wamejipa sifa za wale watu kwamba wanakula watu, ni majitu makubwa, wakajiona wao wenyewe wanaonekana mbele yao kama mapanzi, kwa wakayapa heshima na utukufu mwingi yale majitu. Lakini Mungu akawa anashangaa, hawa watu ambao mimi nimewatendea mambo makubwa namna hii, leo wanaogopa vitu vidogo ambavyo vinaonekana mbele yao, ambavyo mimi mwenyewe naweza nikaviondoa. Wale watu Mungu akawa amekasirika, sema wananidharau, wamenidharau. Kutokumwamini Mungu kunaleta hofu pia mazingira, mstari wa 9 mpaka wa 10. Lakini kitu cha tatu, kutokumwamini Mungu kunaleta sababu ya kuhesabiwa sisi kuwa ni waasi, kuwa ni wenye dhambi. Kukosa imani mbele za Mungu kuna kufanya uonekane kuwa wewe ni muasi. Kukosa imani mbele za Mungu, Mungu anaihesabu ile wewe kukosa imani kama dhambi, na matokeo ya dhambi huwa ni hukumu, na hukumu inayokuja hapo huwa baada ya wao kuwa wameondoka, kwa sababu walikuwa wanahukumiwa kwa sheria, sisi tutahukumiwa hukumu ile ya mwisho. Sasa ninakusihi ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ambaye wewe unafuatilia vipindi hivi, jitahidi sana katika imani yako, katika dini yako, tafuta kumpendeza Mungu katika imani ya kweli ambayo yeye mwenyewe anaitaka. Lakini kitu cha nne, kutokumwamini Mungu kunachelewesha kufikia ahadi ya Mungu kwako. Wana wa Israeli baada ya kuwa hawajamwamini Mungu, kusoma mstari ule wa 33, Mungu anatoa adhabu kwa sababu kutokuamini kumesha kuwa ni dhambi. Mungu anatoa adhabu kwa wale ambao hawakumwamini Mungu. Anasema kwamba hiyo nchi ambayo nimewaahidia kuingia, mtachelewa kuingia, lakini adhabu anayotoa, pamoja na kwamba watachelewa, wale ambao walikuwa wananungunika aliwapa adhabu ya kuto kuingia ile nchi. Kwa matokeo yake wakasababisha wana wa Israeli wengine wote waanze kuzungushwa tu pale pale katika eneo lile lile moja bila kupiga hatua kuielekea nchi. Maana ukiangalia katika ramani, kutoka Misri kuvuka jangwa lile na kuingia katika Kanani ilikuwa ni karibu sana, lakini kwa sababu gani hawakuingia kwa haraka mpaka wamekaa miaka 40? Ilikuwa ni adhabu ya kukosa kumwamini Mungu, na matokeo yake wale watu wazima Mungu akasema nitawauia hapa hapa jangwani. Kwa wengi walifia jangwani. Walioingia Kanani alikuwa ni Yoshua na Kalebu na wale watoto waliokuwa chini ya miaka 20. Kwa unaona, unaweza kuona matokeo ya kutokumwamini Mungu yanakuchelewesha kufika ahadi yako. Ahadi ambayo Mungu alikuwa amekusudia wana wa Israeli ilikuwa kuingia mji wa Kanani, lakini hawakuingia kwa sababu walikuwa wamekwisha kumwasi Mungu kwa kutokuamini. Kitu cha tano, kutokuamini kuna kuondolea uhalali wa kupata stahiki zako. Stahiki ya wana wa Israeli ilikuwa kuumiliki mji, kuingia nchi yao ya ahadi, lakini kwa sababu wamekosa imani, Mungu akaondoa stahiki yao, akawapa stahiki ya mateso na tauni na kufia jangwani badala ya kuingia katika nchi ambayo imesemwa kwamba imejaa maziwa na asali. Ukisoma katika mstari wa 30, kitabu hicho hicho cha Hesabu mstari wa 30. Lakini kitu cha sita, kutokuamini kunaleta kurudi nyuma, na sio kurudi nyuma tu katika imani, ni kurudi nyuma katika mambo yote, kurudi nyuma katika ibada, kurudi nyuma katika matendo mema, kurudi nyuma katika kutenda utu, kufanya matendo ya utu. Kukosa imani kuna kuondolea hayo yote na kuna kupa hiyo kurudi nyuma. Matokeo ya kurudi nyuma huwa ni kuacha ibada, na matokeo ya kuacha ibada huwa ni kutumiwa tena na shetani, kwa sababu umesharudi utumwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine, kutokuamini kunapelekea kifo au mauti. Wana wa Israeli tunajifunza kwao, kwa kutokuamini kwao Mungu alikuwa yuko tayari kuwaua akawaondoa juu ya uso wa nchi, lakini kwa rehema ambazo Musa aliwaombea wana wa Israeli, Mungu akawa amewarehemu, lakini akawaambia hawa hawataingia kwa manunguniko haya, hawataingia katika mji ule, katika nchi ile ya Kanani. Kwa lazima niwaangamizie hapo hapa jangwani. Miaka yote 40 wanazunguka pale, wakafia pale pale jangwani. Walioingia ni wale ambao ndani yao kulikuwa na utii. Tunapohitimisha, Mungu anapenda na anataka tumwamini. Ni agizo la Mungu kwa kila mwanadamu amwamini. Unamwamini namna gani? Ninamwamini namna gani? Mungu anataka katika vile vitu vidogo vidogo ambavyo tumeviona kwa udogo na kwa uchache ambavyo ameshatufanyia, tuvitumie hivyo hivyo Kumwamini kwa sababu yeye ni mwaminifu, anaweza akatenda mambo mengine zaidi kwa sababu sisi bado tunaishi. Vitu kama uhai, Mungu ametupa uhai, Mungu ametupa uzima, Mungu ametupa amani, Mungu ametupa ulinzi, Mungu ametupatia afya njema, Mungu ametupatia uhuru. Hivi ni vitu ambavyo vinatosha kabisa kwa mtu ambaye ni mcha Mungu kurudi chini, kunyenyekea na kumsihi Mungu amfundishe na amuongezee bidii ya kumtafuta, lakini katika imani. Vitu hivi vinamtosha mwanadamu yeyote kurudi chini na kumwamini Mungu kwamba ikiwa Mungu ameniachilia niishi, ikiwa Mungu ameachilia afya njema, basi niwe na imani kwamba kesho nitafika, kesho nitaona matokeo baada ya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha ya Mungu ipo kama watu wake watamwamini walau kiasi kile kidogo ambacho Yesu amekisema kama punje ya haradali. Ile punje ya haradali ni ndogo sana. Maandiko yanasema ni ndogo, na wanatheolojia wanasema ni ndogo kuliko hata mbegu ya ulezi. Ni ndogo sana. Kwa Mungu anataka kwa kiwango walau hicho kidogo tumwamini. Hatutawaza jambo tukashindwa kufika kwa sababu tumemwamini kwa kiasi hicho kidogo. Hatutakemea pepo akashindwa kutoka kwa sababu tumemwamini kwa kiasi hicho kidogo. Hatutafikiria jambo tukapanga mipango na mikakati tukaiombea hiyo mikakati ikashindwa kutimilika kwa sababu tumemwamini Mungu kwa kiwango hicho kidogo ambacho yeye mwenyewe amekipa standard kwamba hicho ndicho ambacho anataka walau hicho mwanadamu awe nacho. Kwa hiyo ukisoma katika Mathayo Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 20 unaweza ukaona jambo hili. Mungu anataka tumwamini walau kiasi cha punje ya haradali. Nikutie moyo ndugu yangu katika chochote ambacho unakifanya. Ikiwa ulikuwa umevunjwa moyo, ikiwa ulikuwa umekata tamaa, ikiwa ulikuwa umewekewa vizuizi, unaona vizuizi, shetani ameweka vizuizi mbalimbali, vizuizi vya magonjwa, vizuizi vya tabu, vizuizi vya kila namna. Rudi chini, mwambie Mungu akuongezee imani. Imani yako ikipanda, Mungu anakukumbuka, alafu Mungu anajionyesha kwako, anatoa mwelekeo, anatoa maelekezo, anatoa njia. Utapata njia ya kufika kule ambako umekusudiwa kufika na Mungu. Bwana Yesu akubariki sana, na nikukaribishe wakati unapoendelea kuangalia video hii, usiache kusubscribe hapo chini, lakini pia usiache kubonyeza hiyo kengele ya notification ili upate notification kwa kila video ambao watakuwa wanakuwekea katika mtandao. Niombe pamoja na wewe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana amewapa neema ya kutazama kipindi hichi. Kwa neno hili ambalo Bwana tumejifunza kwa ufupi na kwa uchache namna hii, ninakusihi Mwokozi wangu ukaziongeze imani za watu, ukaongeze imani za watu, matokeo ya imani yakaonekane katika matendo, maana Bwana ndipo atakapokupendeza. Ukawaondoe watu katika hofu ya mazingira, ukawaondoe watu katika hofu ya kushindwa, bali Bwana ukawape neema ndani yao kugundua na kuona kwamba jambo hili bado linawezekana, uchumi bado unaweza ukainuka, maisha bado yanaweza kuendelea pamoja na changamoto mbalimbali zinazoonekana, lakini wewe ndio utakuwa mwisho wa mambo yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninawaombea, ninawabariki kwa jina lako Yesu, katika jina la Yesu, amen.